Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwadela bamayo na bababa. Isabe minza engwashi. Mlemola. Kwa wahaya shumarama waitu. Mwagira mayo. Kwa waha mwiliwe. Na mabubu mlakome numwira balakome. Kwa wajita kampro wa chasuku. Mwaongera. Kwa wakina mama kwa chama hawe. Shukuru kwa sababu tulimaliza uchaguzi vyema. Hakuna aliyeshindwa. Ukweli ni kwamba sisi wote wa Tanzania tumeshinda. Kilichobaki ni kuchapa kazi. Na ndiyo maana siku zote nasisitiza hapa kazi tu. Ndugu zangu wananchi wa Chato, nimesema ninawashukuru kwa niaba ya Watanzania wote kwa kunichagua kuwa rais wenu. Ninafahamu tuna changamoto kubwa. Changamoto kubwa za kuibadilisha Tanzania iwe Tanzania ya kisasa. Tuna changamoto kubwa za kuwafanya Watanzania waondokane na kero zao. Wamechoka kukaa na makero ya kusumbuliwa. Watu wanataka maendeleo. Na hiyo ndiyo shida kubwa ya Watanzania. Uwe Chadema, uwe Kafu, uwe CCM, uwe Mjaruo, uwe Mzinza, uwe kabila lolote, uwe dini yoyote, kikubwa kinachohitajika kwa Watanzania ni kuwa na Tanzania mpya yenye maendeleo inayoondokana na kero kwa Watanzania wote. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, mkiwepo na Watanzania wa hapa Chato, tujenge umoja wetu wa Watanzania. Lazima sisi Watanzania tujisimamie sisi wenyewe. Na tukisimama sisi wenyewe, kwa kila mmoja wetu akawajibika mahali alipo. Kama ni mfanyakazi afanye kazi kweli kweli. Kama ni mkulima afanye ukulima wake kweli kweli. Kama ni mfanyabiashara afanye biashara yake kweli kweli. Kama ni mfugaji afuge kweli kweli. Kama ni mvuvi avue kweli kweli. Tanzania hii tutavuka. Tanzania tuna kila kitu. Tanzania ni matajiri, lakini utajiri tumeukalia. Ni lazima tubadilike sisi wote kwa umoja wetu. Kutumia nafasi hii kwa wafanyakazi ambao ni wema, ambao wao kwao wanajua kazi ni dhamana kwa ajili ya kuwatumikia Matanzania maskini, wasiogope, wafanye kazi kweli kweli, watimize wajibu wao. Mtu ukitimiza wajibu wako katika nafasi yako yoyote, hakuna mtu atakayekuja kukuonea na kukufukuza. Lakini tulifikia mahali mtu anatafuta kazi kwa ajili ya kwenda kuwaonea wananchi, na wananchi wa maisha ya kawaida ndio wamekuwa wanateseka kweli kweli. Kila mahali ndipo wamekuwa wakisumbuliwa, mara wanaombwa rushwa, mara wanafanywa nini. Wamekuwa kana kwamba hii Tanzania sio yao. Ndiyo maana nimewaeleza ndugu zangu wa Tanzania, nimejitoa sadaka kwa ajili ya Watanzania. Nitafanya kazi ili Tanzania iende mbele kwa ajili ya maendeleo ya mbele. Mwanafunzi ataingia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, hakuna kulipa ada ya shule. Kila kitu kizuri kina changamoto zake. Kumbe wanafunzi wengi wa Tanzania walikuwa hawaendi shuleni. Tulipotamka tu kwamba sasa elimu itakuwa bure, kwenye shule iliyokuwa inatakiwa kuandikisha wanafunzi 50 au hata 55 wamejiandikisha 2000. Hiyo.
Hiyo ni changamoto nzuri ya maendeleo. Napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana walimu wa Tanzania ambao pamoja na changamoto hii ya kuwa na wanafunzi wengi bado hawakuchoka kuendelea kuwafundisha. Nataka kuwathibitishia walimu, natambua hiyo changamoto. Endeleeni kuwafundisha hawa watoto wetu. Swala la madarasa na madawati ninajua siku moja litaisha. Ndiyo maana nimekuwa nikitoa wito kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya, kila mkurugenzi, kila rasi na watendaji wengine, mpaka hata katibu tarafa na mtendaji wa kata. Itakuwa ni aibu sana wewe unapokea mishahara halafu shule jirani uliyo karibu nayo wanafunzi wanakaa chini. Hii itadhihirisha kwamba wewe mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mkurugenzi hutoshi.